Hainisaidii kiasi vile mimi nataka. Why doesn't my money help me nisikie kiasi ya kwamba nimebarikiwa? Ikikuja tu kwa mikono yangu ni kama ilikuwa na safari, inaenda tu. Hiyo ndio swali ile nataka tuulizane siku ya leo. And I know God, the Holy Spirit is here. Roho Mtakatifu ako hapa, atatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Many people are suffering and struggling. Watu wengi wanaumia sana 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 na kufinyilika katika hali ya pesa. Utakubaliana? Usiniambie ati ni uchumi mbaya. Hata wakati ilikuwa haijatangazwa, pesa ilikuwa finyu, na mtu anafanya kazi bidii ya mchwa, lakini pesa kukaa kwake ni kama mgeni alikuja tu anaenda. Hata na si mgeni mzuri, hata harufu haachi, haachi landmark ati alikuwa amefika. Inaenda tu, unakuta huna hizo hela. Hii ni jambo ambalo tunastahili kuiangalia kimakinifu sana. Pesa anafanya kazi sana, inakuja kwa mikononi mwake, lakini hajui vile inaenda. Hata saa ingine yeye anastuka, aki, kwani hiyo pesa yote nilifanya nini? What did I do with that money? Wengine wanaangalia nguo, ni mfuko imetoboka? Hapana, iko sawa. Au nimeporwa na wale waporaji wa mitandao? Hapana, niko sawa. But where is my money going? Ile siri tunataka kutoboa leo, ile Roho Mtakatifu amenisaidia. Ukinisikiza vizuri na utekeleze, maisha yako itabadilika ya pesa. Your money life, ile pesa yako utabadilika na itakuwa msaada kwako na utakuwa msaada kwa wengi. Haleluya. Unajua Yohana Injili 10 mstari wa 10 inasema nini? Shetani ni mwizi, ni muuaji, ni mharibifu. The devil is a thief, a killer and a destroyer. But Jesus comes to give life and life in abundance. In abundance. Yesu huja kupatia mtu uhai na uhai katika hali ya utele. Uhai wa afya njema, uhai wa pesa nyingi na kubarikiwa, uhai hata kupata marafiki ambao ni msaada kwako. Unaweza pata marafiki wawe ni wa kukunyonya, kukufyoza. Kile ulikuwa nacho kinaenda. Mambo ingine hata kusikia haki inatetemesha na kusikia mtu. Mtu ni muombaji 100%, anaomba, akikuombea tu homa inaenda, mapepo inaenda, lakini yeye mwenyewe kuja kanisani ilibidi aombe neighbor 50 akuje church. Kuweka chakula kwa meza ni kuomba mtu, na huyu mtu hufanya kazi, na ifikapo tarehe 10, hata sio 15, 10, ile hela zake zote alifanyia kazi mwezi uliopita hana chochote. It's a tragedy. Ni hatari sana. Nataka niambie mtu, kuna madhabahu zimeinuliwa ambazo zinaiba pesa zako. There are altars that steal your money. Hii sikulishi ati ukubali au ukatae. Wewe mwenyewe utajipima, utaangalia na utaona.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maandiko, lakini kwanza hebu nikupatie kile ambacho mimi nimepata katika hii madhabahu. Tegea vizuri, nitegee vizuri. Ulikuwa siku ambayo ilikuwa Wednesday, katikati ya wiki. Miaka sasa ni kama 7 imeenda. Ambia jirani yako ni tamu. Haleluya. Sasa huyo dada akaja akanikuta nimekaa pale. Nimeshaombea watu, yeye akaja. Akaniambia, "Pastor, nataka uniombee." Kamwambia, nikuombea nini? Akaniambia, mimi nilikuwa napita pita hivi makanisa na kwa watu ninawauzia policies za banki yetu, packages wako nazo katika banki yao. Lakini wakati nimepita pale tu nikasikia tu nikuje hapa, si nikuonyeshe au nikuuzie hizo packages, bali uniombee. Muuliza, na wewe unanijua? Niambia hapana, but I'm convinced Mungu wako atanishindania vita. Akaniambia mimi maeneo yangu ya kazi natoka nje naenda field, lakini kirudi bank huwa katika pale naitangwa kashia. Mimi ukienda pale ndio ninakulipa. Si unaenda benki unakuta hiyo vitu. Akaniambia it is so unfortunate, kwa siku mimi napoteza ile cash anapewa pale every day kuna 20,000 inapoteanga every day. Kwa wiki moja ni pesa zangu ngapi zinapotea? 6 days. Simple mathematics.
120.
Eh?
120.
Ati
120. 120.
120,000 for the 6 days. Akaniambia the way you see me pastor, milioni imebakia kama 40,000. 960 imeenda. Nikamuuliza, does your husband know? Akaniambia, mm-mm. Umemwambia? Mm-mm. Ananiambia sasa nimepewa loan mimi na bank nilipe hiyo, ni offset hiyo. Sasa sijui itafanyikaje tukiendelea. Sitakuchocha siku ya leo, lakini kile nataka ukamate itakusaidia. Nikamuuliza, kwa kweli mimi sikujui na siwezi kusema ya kwamba umenidanganya, but how unahesabu mkitoa kwa safe, mkikuja iko sawa, we sign. Hiyo haina makosa. Nikiingia tu nikipewa tu ikiingia kwa mkono wangu ingie pale 20,000 inaenda every day. Mwambie nitakuombea ukiniambia ukweli tu. Na wengi nimewafukuza hapa kwa sababu mimi sikujagi hapa kufanya sarakasi. Mungu wetu si magician. Mbie jirani yako, Mungu si magician. He is a truthful God. Na anataka wewe na mimi tuwe truthful. That is why those who worship him must worship him in truth and spirit. Nikamwambia unanijibu jambo moja tu. Umewahi enda kwa wale ambao wanaitwa waganga? Niambia, mimi sijawahi. Nikamwambia sasa enda, nitakuombea tu ukumbuke. Sikumfukuza, nitakuombea tu mawazo yako irudi ili ukumbuke mahali ulienda, kwa sababu umeenda. Kaenda. Na nikamwombea kabisa kwa upendo. Akaenda. Siku moja kama saa 5 nimekaa pale tu. Basi nikaona simu yangu imelia. Ananiambia, "Pastor, pastor, pastor, uko wapi, uko wapi?" Ni mtu ambaye ako na bio, ni mtu kama amesukumwa. Nikamwambia niko kwa madhabahu tu. Naja, naja. Dakika 3 alikuwa hapa. Namuuliza kwani ulikuwa wapi?
Nimechukua motorbike, ni sawa. Akaniambia, "Pastor, nimejua ni nini." Nikamwambia, "Very good. Jibu ya shida yako uko naye, ukikubali kufunguka kwa Mungu wako na kwa watumishi wake." Haleluya.
Amen.
Akaniambia, nilikuwa mahali nasoma, sitakuambia wapi kwa sababu hii hadithi inaenda live. Anasoma na akiwa anasoma amekaa chini, ameinama, akasikia presence ya mtu hapa. Kutizama akaona mtu amevaa longi ya black, akitaka kuinua polepole, kuinuka polepole, akaona shati yake iko na stripe ya red na white. Akitaka kuinua, yule mtu akaenda. That is why she wanted to meet me very fast. Hallelujah. Mimi nimepeanwa kwako kama mchungaji, kuhani, na wewe umepeanwa kwangu na Mungu. Kuna kitu ameweka ndani yangu na si cha kwangu, kilitoka kwa Mungu na ni chako. Ukiitaka utakikujia na utafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mdada nikamuuliza tena, wewe umekumbuka mahali ulienda? Akaniambia ndio pastor. Ulienda wapi? Akaniambia unaona hii posti ya stima kuna namba ina piga hii namba kutoka sijui kutoka Tanga, sijui kutoka wapi. Akapiga. Na alipiga hiyo namba akaambia tutakuja baada ya 2 weeks. 2 weeks na akaambia tuma 3,000. Akatuma. Nikamuuliza, do you tithe? Nikamuuliza, unajua tithe nini? Unajua? Anafanya hivi amekauka, unajua. Sasa baada ya 2 weeks alituma 3,000. Wakaja huku Nyeri. Humuhumu tu sitakwambia ni wapi. Akakuta wanaume wawili. Mmoja ni kibonge, page ni yako kibonge. Hawezi tochea hiyo kiti yako. Umekalia kitanda. Mwingine amekalia kiti na kuna meza ni kama ofisi lakini si ofisi kwa sababu kuna kitanda. Akamwambia nenda kaa pale. Akaambia kabla tukuhudumie tulipata hela zako za consultation, kabla tukuhudumie enda utafute zingine 10. Uko nazo? Akasema hapana. Enda utafute. Akasema nitaenda withdraw. Na usitume kwa simu, leta cash. Ambia jirani yako leta cash. Nimewaambia kuhusu pesa, inasikia sauti ya mtu, ipate roho ya mtu. Sasa hiyo pesa imetoka katika mikono ya huyu mdada ikaingia mikononi mwa watu, akapatiana 10K. Imekuja ngapi sasa? 13K. Akapewa mayai 3. Pastor ana historia. Ambia jirani yako pastor ana story story. Akapewa mayai ngapi? Akaambiwa ingia pale choo, gonga iende. Akaenda akagonga ya kwanza, ikaenda. Na ikaonekana ni yai. Ya pili akagonga, ikaenda. Akachukua ya tatu hakuna kitu aligonga. Ikawa ni hewa. Na alichukua yai akaileta, hakuna kitu. Katoka hapo amechanganyikiwa. Akaambiwa umevuja yote. Mbili tu lakini moja hakuna. Akaambiwa hawa watu ambao wanafanya kazi yako iharibike, ndio walichukua roho yako. They took your spirit. Hebu sasa nikufungulie fumbo. What these people did, they took her money. Na ikawa ameappointiwa a monitoring spirit. Kuna roho inamfuata kiwiliwili. Na ndio aliona wakati alikuwa mahali anakaa anasoma. Hiyo presence ni ya kiwiliwili ambayo amepewa jukumu ya kumfuata mahala popote aendapo. Hata benki anaingia huku ndiye anachukuanga hizo 20,000. Nikamwambia.
Toa ukuhani wangu nikamwombea na nikamtenganisha na hawa watu, nikawatenganisha na mamlaka ya watu. Ukijipeana kwa mtu, roho yako ndio inachukuliwa na unakuwa mateka. Nikavuja hiyo umateka na nikamfanya mateka wa Yesu Kristo. Kama mimi ni mateka wa Yesu Kristo, I am a bond servant of Jesus Christ. Na yeye nikamfanya bond servant of Jesus Christ. Kutokea hapo akanipigia simu akaniambia, leo ilikuwa sawa, hesabu yangu ilikuwa sawa. Kesho yake akampigia tena, hesabu yangu iko sawa. Saturday akanipigia akaniambia hesabu yangu iko sawa. Monday hakutia hakusita sita, akaniambia niko sawa. Akaendelea kwa mwezi mzima, alafu taa yake ikazima. Hakutaka kuongea na pasta. Hajawahi leta hata Thanksgiving, hajawahi hata nibaia chai, lakini aliyenituma amenibaia zaidi ya chai. Luka 10 mstari wa 50, 52, 10:52. Kuna kikombe cha maji cha kuhani au nabii wa Mungu. Ukitaka kubarikiwa, tafuta kikombe ya maji ukaletee nabii wa Mungu, nawe baraka zako zitainuka. Nataka niongee na mtu siku ya leo kuhusu pesa. Kuna madhabahu ambazo zinapora watu, na hizo madhabahu haziwezi kuja kwako mpaka wewe waendee ukitafuta pesa, ukitafuta kuhifadhiwa, ukitafuta protection. Lakini kuna protection moja tu ya Mungu wa Israeli, ya Mungu wa Israeli. Hebu tusome andiko. Siseme pastor leo alikuja amejiandaa kutuhadithia tu. Hapana, lakini ni vizuri kupokea hadithi. Isaiah 10 verse number 13 and 14. For he says, by the strength of my hand I have done it, and by my wisdom, for I am prudent. And also I have removed the boundaries of the people, and have robbed their treasures. So I have put down the inhabitants like a valiant man. My hand has found like a nest the riches of the people. And as one gathers eggs that are left, I have gathered all the earth, and there was no one who moved his wing, nor opened his mouth with even to peep. Kuchudhiriria. Hebu sikia, hizi maroho zikiteka mtu zinajigamba. Anasema yako na nguvu sana, yako na hekima nyingi sana, kwa sababu amekuondolea mipaka. Kwirigũrĩrwo, amekuondolea mipaka. You are boundaryless. You have no wall. You have no protection. Pesa zako zote, rasilimali zako zote hazina ukuta, umeondolewa. Na anasema nini? Kama vile mayai huokotwa, kwa sababu yeye mwenye nguvu na ana hekima na amekuondolea ukuta, anaokota zile mayai yako. Yaani kama vile mtu huokota mayai, gathers the eggs, anachukua utajiri wako, pesa zako, anachukua pesa zako, na hakuna mtu anaweza inua mabawa, yaani nguvu. Hakuna mtu anaweza pip pip, hakuna mtu anaweza chodhereria. Wote wamekanyagiwa, pesa zimebanwa. Si Mungu anisaidie na akusaidie ufunguke macho. Bwana Yesu asifiwe. Bidii tuko naye kama ya mchwa, pesa tunazipata lakini zinaenda. Na tulisema nini? Ecclesiastes 10 verse number 19. Money answereth everything. Mahitaji yangu, mahitaji yako yatajibiwa na ile pesa uko nazo. Ukitaka kununua plot, pesa ndio inajibu.
Kitaka kupeleka watoto shule, karo ya shule, pesa inajibu hiyo swali. Lakini sasa pesa imeporwa. Consider, tafakari hili jambo. Kuna madhabahu zinaibia watu pesa, zinapora watu pesa na hawaelewi. Mwingine akatoka kwao Nyandarua akaenda Nakuru, anataka kudhibiti pesa za mume wake. Ni mtu najua alikuwa mshirika wangu. Akaenda akauliza, unataka nini? Nataka ni manage pesa ya mume wako. Shetani ni mbaya. Ndio jirani yako, shetani ni mbaya. He's a real bad devil. Akaambiwa, una hakika unataka kumdhibiti kabisa? Na nini ingine? Na wale wazee wako katika maneiba ambao wanauza machaba, I want to have their money. Ambia uko na hakika? Akasema ndio. Okay. Ambia lete ngiri tatu. Na sijui ngiri tatu inamaanisha nini. Nitaenda kutafuta utafiti. Akapeana. Baada ya gari akarudi kwao Nyandarua. Ukaakaa mmeo akimtumia pesa inaingia kwa simu. Anaenda kwa M-Pesa, akitoa afiki nyumbani yake. Ile itamfaidi ni ile tu amenunua mkate au gumu. Hii ingine yote ilikuwa gaji inapotea, afiki kwao nyumbani. Akiuza maziwa, viazi, pesa ikija tu kwa mkono anapewa tu, inaenda. Mimi sijui kama uko hapa, sijui kama unanisikiza katika Facebook au YouTube, lakini nataka nikuambie kuna madhabahu zimeinuliwa zikuibie pesa. Altars that steal your money. Lakini lazima uwe ni wewe ulijipeleka. Hallelujah. Knowledge is power. Ukipata hii hekima utavuja hizo madhabahu, lakini nawe uwe roho safi, ufunguke mahali ulienda, kuja hapa nikuombea. Ukitaka hapa kwa madhabahu, watu wote wakiona, kuja. Ukiwa uko na roho ya Nikodemu, kuja nitakuombea kama Nikodemu. Nimeruhusiwa. Si Yesu alifanya hivyo? Hata mimi ni body servant ya Yesu, nitakuombea kama kisirisiri. Kuja tu uniambie, mimi nilienda pastor, lakini kwa sababu sasa nataka kukombolewa, nikoboe pastor, nimefilisika. Piga Yesu makofi, haleluya! Wacha kukaa kama uko maombolezo. Wewe ndio ulienda, sio mimi. Wewe tu ndio utatokelezea na useme imetosha, imetosha, nataka kubarikiwa. Inulia Bwana sauti. Wewe ndio utasema nataka kutoka. Hallelujah. Yeah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
For the Lord God Almighty reigns.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Yeah.
Holy,
Holy, holy
holy are you, Lord
God
Almighty.
Thank you, Lord.
What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, sing. Holy,
Oh, shalababababa.
holy are you, Lord God Almighty. What is the Lamb?
Upenyo ubarikiwe kabisa. Relationship and connection. Tell your neighbor, relationship and connection. Anaweza ukarelate naye akuconnect uwe umebarikiwa. Pia kinyume yake, mabeste wako unaweza relate na wao wakuconnect, ufilisike, ukae bila kitu. Mko hapa mfanye biashara, naona mko wengi. Zile pesa unapatiwa za chichi, anakupatia pesa zangu zako zinaenda, nitakurudishia. Be very careful. Huku nipata. Mko majirani, anakuambia mama fulani nipatie 100, nipatie huyu aende, anaenda nazo. Hiyo pesa anaibana, anachukua ingine anakuletea ya kwake. Hiyo anajua mahali anaenda naye. Your interactions, kuanzia hapo biashara yako inaenda chini. Lakini pastor, si tuko na wao na wao, hata mimi nawabaga, tutafanya nini? Katika hizo madhabahu ambazo zinapora watu, the altars that steal people's money, there is a supervising spirit and there is an idol katika hiyo madhabahu. Kuna roho ile ambayo inakupeleleza inaitwa monitoring spirit. Na pia hapo kuna ile kitu ambayo anarogoria na ile kitu ambayo ni idol ambayo wanaisemesha iko hapo. Na hiyo pesa yako inapelekwa pale, inapata hiyo spirit ya hiyo madhabahu, inarudishwa kwako. Uporaji unaanzia hapo. Je, mimi kwa sababu pesa zangu lazima zisikie sauti yangu na inifaidi, nitafanya nini? Na sitakuwa na pesa zangu mimi pekee, pesa zote ziko sawa, zinazunguka, inazunguka katika dunia yetu ya Kenya, nitafanya nini? Hata wewe kuwa na madhabahu. Hello? Kuwa na madhabahu yako ya Mungu wa Israeli. Kuwa na madhabahu yako ya Mungu wa Israeli. Na upate nguvu ambazo zimejaa neema ya Yesu ambayo ina supersede madhabahu zingine zote. Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza,
Yesu ni muweza.
muweza, aweza yote.
Yesu ni muweza.
Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, muweza, aweza yote. Oh, Yesu, Yesu, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, muweza, aweza yote. Oh, hakika Yesu sema, Yesu ni muweza, Yesu ni muweza, muweza, aweza yote.
Furahia Bwana. He's a good God.
Oh, Bwana Yesu sema, Yesu ni muweza, Yesu, Yesu, Yesu ni muweza,
Aweza yote. Hebu sikia Genesis 37, Genesis 39. Hapa Genesis 37 tunaona watu wawili. Yusufu ameuzwa na kaka zake, akabaiwa na nyumba ya Potifa, akawa mtu ambaye ni good manager. Lakini ndani mle kulikuwa na mtu hakuona kitu ingine na Yusufu. Aliona tu Yusufu ni kikaragozi tu ya uasherati au uzinzi. Lakini Yusufu Alijua Mungu wake na akajua madhabahu yake na akajua Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi. Kwa sababu Roho Mtakatifu hata uwe wapi ananiona, anakuona. Ilibidi atoroke nguo yake, akatoroka akiwa na birthday suit, akaenda, lakini akakamatwa, akawekwa jela. Mule katika jela akakutana with other acquaintances, wafungwa wengine maabusu, akakutana pale. Your breakthrough itatokelezea mahali wewe hukutarajia na mahali hata watu wenu hawakutarajia. Walimuuza kutoka nyumbani kaka zake, akauzwa mahali, safari yake ingali inaendelea. Hata wewe safari yako ingali inaendelea. Maeneo ambayo unapitia umefinyilika, wamekudharau, wamekukejeli, lakini hujafika. I'm going to the blessed land. Naenda to the land of promise, Kanani. Na mimi nitabarikiwa. Sema na mimi naenda kubarikiwa. Hey, can you prophesy? I'm not dying. Mimi sifi. Ninafika. Ninafika. Nitafika nikiwa nimebarikiwa na ushuhuda wa Mungu. Akawekwa jela, akakutana na watu wawili. Mmoja anaitwa mnyweshaji na mwingine ni muokaji. The butler and the baker. Hallelujah. Hawa watu wawili wakiwa katika jela wakaota ndoto. Ambia jirani yako ndoto. Akatafsiri huyu Yusufu. Lakini akawaambia, mkirudi maeneo yenu ya kubarikiwa msikanisahau. Wakaenda wakasahau miezi kadhaa. Lakini naye Farao akaota ndoto, zile ng'ombe saba nono, zile ng'ombe saba ambazo zimekonda, the lean cows. Wakajua hai, hakuna mwingine, ni huyo tu, kwa sababu zile ndoto walitafsiri za hao watu ilitokelezea. Baada ya siku tatu, huyu mnyweshaji akanyongwa kama vile Yusufu alimwambia. Huyu naye mwokaji akarudishwa kazi permanently. Huyo ndiye alikumbuka, akasema katika jela kuna mtu, there is somebody, there is somebody. Your relationships, watu ambao unatembea na wao, hata wakienda hawatakusahau milele. Ikiwa wewe unatembea na njia za Mungu, watakukumbuka na utainuliwa. Pokea hiyo ni yako. Yusufu alipokea yake, akatolewa katika jela kwa sababu ya gift. Your gift, kipawa chako kitafanya usimame mbele ya wafalme. Akatolewa jela, akapelekwa kwa mfalme. Hey, mbia jirani yako, hey, weka swali, mwambie hey. Sasa unafikiri mfalme akiitana wewe, hata uwe hukunyoa ndevu, utanyolewa, utavaliwa suti, yaani utapolishiwa, utapelekwa sijui foundation, compoundation inaitwa nini, utafanywa manicure, pedicure, yaani vitu wewe, mwambie wewe vitu utafanyiwa kwa sababu unaenda mbele ya mfalme. Akapelekwa pale, akatafsiri. Overnight maisha ya Yusufu ikabadilika kwa sababu ya wale watu na relate naye. It is very important to know the people you are relating with. Hallelujah. Jambo hili nalo ni la mwisho, nataka unisikize. We need money. Tell your neighbor we need money.
We need money.
Tunahitaji pesa kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kufanya na hizo pesa. Lakini kuna kitu kingine ambayo mimi nachukia, nataka wewe uichukie pia. Mwambie ufukara. Poverty is bad. Kwa sababu ikikujia mtu hawezi akamanifest ile ambayo ni vision yake au destiny yake. Huwezi kufanya kile ambacho unataka kufanya kwa sababu money answers everything. Imagine you cannot bless anybody. Wewe ndiye mzaliwa wa kwanza kwenu, na yule mtoto aliye hata wewe sio kumbeba mtoto alisoma akawa na pesa, sasa ndio ana bless watu nyumbani kwenu. Wewe hata jina yako imefunikwa, huonekani.
Ukiwa na wageni nyumbani wakuje, wanakujaga na mbuzi imewekwa gari ndani ya boot. Naambia wewe toa, chinja makwato na vichwa, choma choma huku, hiyo harufu ni manukato nzuri. Na mke wako ndio anaambia kwa, unajua sisi tunarudi Nairobi, enda huku kwa doma utoe. Yaani anaenda yeye hana gumboot, anaingia kwa matope. Mimi nakataa katika jina la Yesu. Na wewe kataa katika jina la Yesu. Doma ni nzuri, hata kula nini nyama ni nzuri, lakini mimi sitadharauliwa. Mimi nataka nibarikiwe. Hata wewe sema mimi nataka nibarikiwe, niwe mtu ambaye ataheshimiwa. Ukiwa na pesa unaheshimiwa. Haleluya. Utakaa ufukara. Poverty is bad. And that's why we want to learn about money. Good saving. Biashara zetu zifaulu. Tupate divine protection kutoka madhabahu kwa sababu tunalipa fungu la kumi, sadaka, maproject na mambo mengine. Watoto wetu wasome. Hallelujah. Genesis 12 verse number 3. Mungu alimfanya Abrahamu awe a blesser. Hata wewe Mungu atakufanya uwe a blesser. Kwa sababu Mungu atakubariki wewe. Mungu anaenda kukubariki wewe. Mungu anaenda kukubariki wewe mpaka uwe baraka kwa wengine. Utakaa hivi umesononeka? Hapana. Yaani utainua maba, you will spread, you spread your wings. Hallelujah. You have strings, many streams of businesses. Utakuwa na biashara nyingi. Hallelujah. Ambao ni za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nitaendelea wiki ijayo. Ambia jirani yako, money is a spirit. Pesa ni roho. Ikiwa huna roho ya pesa, haki zitakujaga kucherera kutembea kwako tu, alafu unaona zinaenda tu. Hili ndio tunataka kuzuilia isiibiwe tena. Hizo maroho, the supervising spirit and the idol in that altar, tutavunja vunja leo, ili tukikuja wiki ijayo tunaenda kupata hii roho ambayo ni ya pesa. Hallelujah. Nataka tusimame.
We lift our hands in worship as we lift your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we lift your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Twakupa utukufu na sifa, twainua mikono yetu, twasifu jina lako, twakupa utukufu na sifa, twainua mikono yetu, twasifu jina lako. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, hakuna kama wewe, hakuna kama
Sema mimi pesa zangu hazijanifaidi kabisa. Wewe katika sirini unajua ni nini. Nataka kuja hapa ukiri mbele ya Mungu, si mbele yangu. Kiri kimoyomoyo, mwambie sasa imekwisha, imekwisha. This is a very serious thing. Na tutaendelea Jumapili ijayo. Just come over here if you feel, ukiona kabisa kabisa.